Mkuu wa Mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amesema mkoa wa Njombe umeingia kwenye fedheha na simanzi kutokana na matukio ya ajabu yanayotokea mkoani humo na kuziomba jumuiya kwenye madhehebu mbalimbali kujadili, kupaza sauti na kukemea matendo ya ukatili na mauaji ili kupunguza matukio hayo yanayofedhehesha. Mtaka ametoa wito huo alipokuwa kwenye ibada ya Krismasi katika kanisa la Roman Catholic Jimbo Kuu la Njombe, ambapo pia amesema mapema asubuhi ya leo wakati akifika ibadani amepata taarifa ya mwanamke mwenye umri wa miaka 30 kujinyonga.
Mhashamu Baba Askofu, asubuhi ya leo yale maeneo ya kule Chaugi, mwanamke mmoja mwenye miaka 30 amejinyonga. Hii asubuhi ambayo sisi tunakuja hapa kwenye ibada. Na katika mwezi huu wa 12 tumekuwa na visa vingi sana vya watu wa Njombe kujiua, kupoteza maisha ya wenzao. Kama ulivyosema, hakuna mwenye haki hiyo, kwa sababu uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu na miili yetu ni hekalu. Baba Askofu, sisi kama serikali tumetafakari sana. Kwa miaka 5 matukio ya mauaji na mauaji ambayo yako nje ya vyombo vya usalama, watu wa Njombe tumekuwa kwenye hali ambayo tunahitaji neema ya Mungu kutoka hapa tulipo. Niwaombe sana jambo hili tulichukulie kwa uzito. Wanauawa kina mama, wanauawa kina baba, wanakufa watoto. Imani za kishirikina ziko ndani yake, tamaa za mali ziko ndani yake, visasi viko ndani yake. Kama kiongozi wa serikali, naona kama mkoa sasa tunaufedhehesha. Mkoa sasa tunaupa simanzi. Matukio yamekuwa ya ajabu sana. Baba Askofu, watu wa Njombe najua wanaongea vitu hawamalizi mioyoni, wanakubaliana kutokukubaliana, lakini bado tuna watu wanaamini kwenye ramli chonganishi. Anapata jambo, anaenda kwa mganga, anamwambia fulani amefanya hivi, na yeye hana uwezo wa kuroga, anatafuta mtu anamlipa, anaenda kuua. Ni tabia ambayo inahitaji neema ya kimungu. Sisi Wakatoliki tunazo jumuiya ndogo ndogo, na baadhi ya madhehebu ya Kikristo tunazo jumuiya ndogo ndogo. Pengine Baba Askofu, tuombe pia kama serikali kule kwenye jumuiya ndogo ndogo, hii ajenda ya haki ya binadamu kuishi tuijadili. Matendo haya ya ukatili wa kijinsia na mauaji kwenye jamii na familia zetu iwe ni sehemu ya kukumbushana kwenye makanisa ya Kikristo ambayo yana jumuiya ndogo ndogo na watu wanakutana kusali kile Jumamosi. Lakini pia nyumba zetu za ibada kwenye Ukristo na Uislamu, tuombe, tuongeze sauti, tupaze sauti, matendo haya yanayofedhehesha ubinadamu wetu yaweze kuzungumziwa. Tunayazungumza kwa sauti ya chini sana, tunayazungumza kwa sauti ambayo ina kishindo sana. Matukio haya yamekuwa mengi, yamekuwa makubwa, yanatia fedheha, yanatia simanzi. Kwenye swala zima la malezi, kina mama na wazazi, tuna kina mama wengi tunawapoteza, Baba Askofu, wakati wa kujifungua kwa sababu ya upungufu wa damu, na sababu kubwa ni kutozingatia vyakula vilivyo bora. Tunapoteza kina mama, tunapoteza watoto. Tuna watoto wengi ambao hali zao ni duni, afya zao ni duni. Tuzingatie sana swala la vyakula, na kampeni hii tumeizungumza sana na Mheshimiwa Rais mwenyewe pia ameongeza nguvu kwenye jambo hili. Niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Njombe, kupitia ibada hii inayoadhimishwa hapa ya Christmas, tuweze kubeba ajenda mbili kubwa: swala la uhai wa binadamu, kuondoa mkoa na jamii na familia zetu kwenye mauaji, lakini pia kwenye aina yoyote ya unyanyasaji wa kijinsia, lakini na kuweka msukumo kwenye swala la malezi ya familia, ikiwa ni pamoja na uzingatiaji wa afya bora, na inaenda across watu wazima. Lazima tuzingatie vyakula kwenye wakati huu sasa, lakini na watoto wadogo kuwaimarisha kwenye afya iliyo bora. Baba Askofu, nakushukuru kwa kuridhia waraka na namna ambavyo padri ameusoma kwa ufupi, lakini content, maudhui yamefika kwa wananchi. Niwaombe tunapoenda kwenye mwaka 2025 Kama Wananjombe tuzaliwe upya kuutoa mkoa kwenye matukio haya ya fedheha na aibu ya ukatili wa kijinsia, mauaji na swala la udumavu kwenye familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo.